Sasa hizi nyonyoni za nini? Nivaange bra, kuvaa bra hapana, inanichokesha.
Yesu!
Mnakaa na suruali, unakaa na baika, unakaa na kamisi. Mbona anashindwa atapitia wapi because you are everywhere.
You get it?
The Bible says in the book of Genesis 2, and both were naked.
Jesus Christ.
And they were not ashamed.
Oh God of mercy.
You must be naked to your husband.
Haki ya Mungu ile kitu ni kubwa.
Uanze kunyonya matiti matiti.
Utalamba nyanya, utalamba nyanya, utalamba nyanya.
Na nikuuliza, mtu ananyonya kiasi gani?
Unyonye mpaka utosheke. Mwanze kunyonya.
I have experience. I have experience in a bed. In fucking seriously.
Bedroom sio mahali pa maombi. Bedroom sio mahali pa kunena kwa lugha. Bedroom sio mahali pa kuimba pambio za sifa.
Yesu.
Bedroom ni mahali pa kushughulika.
Nataka nikuingize ndani.
Ni mahali pa kupambania ndoa yako bedroom. Mwanamke mwenye afya ya akili anajua nini nifanye wapi.
You get it? If you don't get it, forget about it.
Kuna watoto walienda kumuuliza baba yao. Wakasema, baba, usiku ulikuwa unampiga mama. Ulikuwa unampiga mama pa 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 pa. Fungulieni redio. Kila chumba cha mwanandoa muhakikishe kina redio.
Whoever gave you this idea?
Fungulia muziki. Muziki wa kwaya, zambi, zambi ni mbaya.
Dhambi ni mbaya. Dhambi ni mbaya. Dhambi ni mbaya. Dhambi ni mbaya sana.
Watoto kule watasikia zambi ni mbaya, kumbe kuna mbaya nyingine hapo.
Nikishampindua tu.
Mama ukimshughulikia vizuri, kuna wamama ambao wanashangilia.
Makofi na vigelegele.
Sasa watoto watajiuliza, mbona leo hatukujua kuna mechi?
Manchester United.
Mbona tunasikia mama huko anasema funga, funga. Peleka, eh. Watoto wanaamshana. Tena wamama wengine mna mikelele kabisa, mikelele ya kifo. Niue, niue.
Niue, niue, niue mama niue.
Sasa watoto wanasema baba naua mama, tutakosa mama hapa. Sasa ili kuondoa hizo, unajua nikiongea hivi ni kama hamuelewi. Unajua ukiwafundisha wanandoa wanakuwa kama ni watu ambao hayo mambo hayawahusu. Hata hivi naongea wanasema huyu ni mchungaji kweli? Anaongea haya kweli? Sasa na watoto watatu, watano, mnafikiri ni wapataje? Mama naopiga kelele simu kwa hapa.
I think you have malaria.
Wewe huwezi kujijua kwa sababu kipindi kile tunakuwa vichaa. Hakuna anayekumbuka watoto, anayekumbuka majirani. Wote mnahema kama punda amezidiwa na mzigo. Mko hapo mmechanganyikiwa, kumbe tutoto kule tumeamshana. Tunasikiliza mechi. Kwa hiyo fungulieni redio.
Oh yeah.
Weka ni bebe. Kumbe na wewe unabeba wako, watoto wanaitikia Rose Muhando. Kwa sababu nyumba zetu ndio hizi tumepanga humo, hatuna vyumba vingi. Chumba hiki wewe, chumba hiki watoto. Kwa wanaona, wanasikia.
Utalamba nyanya, utalamba nyanya.
Mama mmoja wakati anatoa nani yake, sijui karusha, mwanaume alifanya haraka haraka akatoa upande mmoja kaiacha iko upande mmoja kwenye mguu inaning'inia. Mama utamu kale, hey, akaitupa ikaenda kuangukia. Ikaenda kuangukia kwenye chumba cha watoto.
Acha ulokole wa kijinga. Mandoa yanavunjika kila siku kwa sababu ya kutokutumia akili.
Kichwa imeharibika.
Mume wangu ni mchungaji kanisani. Nyumbani ni mume wangu. Ni mwanaume kama wanaume wengine.
I have experience. I have experience in a bed. In fucking seriously.
So Bible inasema ya kwamba ukunywe maji pole pole.
Continue.
Maji ni sex. Are you getting that? Yeah. So what you're supposed to do, usiende kuejaculate. Stay on. You can stay on. Ukisikia uko ndani tu. Kwanza hii KASPOON STYLE.
KASPOON. KASPOON style unajua ni nini? Ehe. Mama analala on the left hand. And it's also very good for pregnant women. Mama analala on the left hand. Alafu mzee ana slide kidogo. Kichwa ina slide kidogo. And approach the vagina via this leg. The right leg. Ehe. Ehe. Anapita, anaingia kwa joy well.
Hold it, hold it.
Approach, you drink. Mnafanya, ukisikia kumwaga una pause.
Whoever gave you this idea?
Unaendelea kucaress your wife. Mnaendelea kuongea.
Just a kiss.
So I focus on just do it.
Just a kiss.
Come here, come here, just do it.
Baby.
Yeah, just do it, just do it, baby.
Unaendelea. We can even have sex for 1 hour, lakini not that ako active throughout. Hapana, especially wakati mumeenda outing. Wamama hupenda sana new curtain, new bed. Wazee hawana shida na curtain, hata wajui kama ni mpya. But for us we have new venues. So once in a while, men, wacha kukaa na mama vile kitanda akiangalia tu Yesu. Saa zingine kuweni na mastyles.
Jesus Christ.
Because anytime a man begins a new style, the brain records he's beginning again.
Ẹ jọ̀ọ́.
So unakaakaa kabla umwage. But if you are only a missionary, wewe tu ni mama angalie Yesu na wewe umwangalie. Wacha nikwambie utamwaga haraka. So be creative.
Uzuri wa sura ni kweli utashawishi mwanaume akuoe. Ukishaolewa kwa sababu ya uzuri na urembo, kitakachodumisha hiyo ndoa ni tabia. Niliwaambia mwanaume anapendaga sura au kiungo chochote cha mwanamke anachokipenda kilichomvutia kwa miezi 3 tu. Kama ni sura atavutiwa nayo miezi 3. Kama ni nini atavutiwa nayo miezi 3. Baada ya miezi 3 hiyo sura, hiyo kiungo nini kitapotea. Kitakacho replace ni tabia.
Whoever gave you this idea?
Ndio maana mama unaweza ukaenda saluni ukasuka, ukafanya nini, ukaremba na midomo, unamwangalia ili akusifie, unakuta wala hashughuliki na wewe.
Emotional damage.
Unamuuliza, ndo nimetoka saluni, anasema okay sawa, pika chai. Unasema yani vipi? Wamenani? Sasa uko sawa. Zile nguo weka nani ufua. Nilikuwa nauliza nimeona pika ugali bwana, mimi niko na njaa. Maana yake mimi sishughuliki na sura yako, nashughulika na matendo.
Yesu.
Vaa kitenge, funga, usitegemee mume wako kukusifia. Ndio maana wakati mwingine unasema ni mwanaume lenyewe halinisifii, haliniangalii. Tulishahama huko. Wewe vaa nguo kwa usafi wako. Vaa vitenge kawatishie wanawake wenzako. Mimi sihusiki. Mimi hata ungetoka na mudera umeenda kama gunia, mimi sina shida. Shida yangu mimi nipate chai kwa wakati, ugali kwa wakati, nifuliwe nguo. Ndio maana unaweza ukapita mbele ya mwanamume mume wako, unapita unatikisa uumbaji wa Mungu. Alafu unashangaa mume wako ashughuliki. Ndio maana unaweza ukashangaa mwanaume mpaka watu wanasema hivi, aka kamama amekapendea nini? Mbona hakana sura?
Mwanamke sura mbaya,
hakana mvuto. Lakini mwanaume anasema my wife, usingizi wangu, my love, my nini. Unajiuliza anasifia kitu gani? Matendo.
Ana tabia nzuri sana.
Hujawahi kuona mtu ameacha mke wake, alafu watu wanasema jamani, anatafuta mwanamke wa aina gani?
Continue.
Mwanamke mrembo, mwanamke mzuri, mwanamke anavutia, anamwachaje? Uzuri mnauona nyie. Yeye hajayaona matendo yaliyotakiwa ndio yawe mazuri kwake.
Oh yeah.
Ndio maana nyie mnasema kaacha mke safi, yeye anasema nimeachana na shetani.
Jesus Christ.
Ndio itamfanya mume wako asikie ameoa.
Whoever gave you this idea?
Lakini kama mama kalikuwa na kiburi. Ndio maana mabinti wengi wakianza kuhudumu Huduma zao zikipaa na ndoa inapaa. Wakianza kukubalika, anaanza kuheshimu wachungaji wanaomwalika. Anamdharau mume wake aliyemuoa.
Oh, Elisha Elisha.
Unamheshimuje mchungaji aliyekualika kwa muda na umfanyie kazi yake? Ukiimba hapo uvute watu, urudi nyumbani, unamdharau mtu uliyemwachia watoto na kulelea.
It's not a good idea.
Hiki ni kiburi ambacho hakina maana. Lazima ufanye vitu kama mama.
Oh yeah.
Usikae na utumishi mpaka nyumbani. Mimi ni church elder. Kanisani mimi ndio shemasi. Kanisani mimi ni mzee wa kanisa. Kanisani hapa ni mke wa mtu, sukula masahani. Ni mke wa mtu, fua nguo. Ni mke wa mtu, hudumia mumeo.
This grammar na wow.
Kwa hiyo kuna kiburi cha fedha, kuna kiburi cha elimu. Mama amesoma, anajua na Kiingereza, si na kitu gani. Yeye ndo anamtafasiria mume wake wakienda mahali, mzungu amesema hivi. Hakuna wamama wasumbufu kuishi naye kama mama mwenye kisirani. Mnafahamu kisirani? Kikugusa kidogo, kikosea kaneno kadogo, Yaani hata ukimuuliza chumvi imezidi, imezidi. Okay. Ungetafuta wanaojua kupika. Unashangaa jioni hakuna mtu anapika. Kwa hiyo leo tunalala na njaa. Umesema mimi na mkono wa chumvi. Kwa hiyo wewe uende restaurant huko ukale kwa Wachina au kwa wanani, kwa Wakorea, kwa wanani ambao hawana mkono wa chumvi. Mimi sipiki.
Jesus Christ.
We, upiki sasa kwa watoto utajua wewe, maana mimi naogopa kuwaua kwa chumvi. Yaani wamama wenye kisirani kukaa naye ni kama upo katikati ya waya za umeme, kwamba ukisogea huku ukisogea kushoto tu, uwe mpole unyoke kama sigara, kwa sababu kamama hakaonywi, hakakemewi, yani kamama kapo pale nyumbani kanaitwa usiniguse. Yaani ukinigusa utauona moto wangu.
This person is either raving mad or this person is a nincompoop without an atom of sense.
Ni makasiriko. Kanaweza kuchukia mwezi mzima hakaongei.
Nakuta kadada kamekaa, nataka mwanaume ana kazi, nataka mwanaume mwenye hela. Wewe una nini? What are you bringing to the table? Nikakutana na msichana mmoja akaniambia, "Pastor, I am the table." Nikamwambia, "You are the table na akili mbovu hizo. Which kind of a table are you?" Akili ambayo haiwezi ikafanya calculation hapa, school fees ya mtoto haipo, tunafanyaje? You cannot advise, you cannot counsel, you cannot pray, you cannot fast. You are the table. What kind of a table are you? Meza isiyo na miguu. Hela ni za shida, kila mtu anatafuta. Sasa wewe usikutane na mtoto mwanamke mwenzio unamtwisha mizigo yako, ndio maana wanakuacha, hawakuoi.
Babe,
Ni mzuri wewe.
Twende Amerika ukanikisia huko.
Mapenzi yanatoka wapi? Look at me.
Sasa we naye ni wafuti gapi?
Siku hizi wanaume nao wamekuwa wajasiriamali, anatafuta mwanamke ambaye angalau anajiweza.
Oh yeah.
Angalau anajua hata siku nikikosa ka 10,000 kakuacha kodi ya meza, mama atasoti.
This grammar na wow.
Sasa wewe mwenyewe hujiwezi, ukajiingiza tena kwenye maisha ya mtoto wa mtu, yeye mwenyewe anajitafuta afe, utakaa hapo hawakuoi. Tafuta hela.
Oh yeah.
Acha maisha ya umaskini umaskini, kukaa kutegemea kuombaomba na kupewa pewa hapa.
Get ready, get ready.
Hatukukuwa na masabuni.
It's about to go down.
Sabuni ilikuwa ile tu katokonye yenye unaweza kufua nguo na ni pea moja. Mpaka tukashikwa na chawa. Tulikuwa tumeshikwa na makwaro. Yaani hatukukuwa na viatu. Tulikuwa tunatembea nani bila viatu. Yenye hata hiyo nini kitu kidogo tu ikikuingilia kwenye mguu nani unasikia kuruka, unasikia kulia, lakini bado ungali unakimbia kwa shule. Nilikuwa bell ringer. Ruth hakukuwa na cheo chochote, alikuwa tu anakaanga tu nde. Yeye naye pia alikuwa polite, hakukuwa na cheo yoyote. Lakini mimi nilikuwa bell ringer. Mpaka siku moja tu nilikuwa 003 na alikuwa 00 something huko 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 nyuma huko.
Kwa mambo ya performance kwa darasa, Wewe ulikuwa unashinda Ruto ama Ruto alikuwa anakushinda?
Nilikuwa nashinda Ruto.
Performance ilikuwa namna gani?
Nilikuwa nashinda Ruto vizuri sana, hata sisemi uongo. Hata yeye naye akienda kuniangalia nilikuwa nikishinda Ruto. Composition nilikuwa nikishinda Ruto. Hata siku nyingine aliuliza kitabu yenye tulikuwa tunatumia, hakuna mtu mwenye alimwambia, lakini mwambia yeye leo hiyo kitabu ilikuwa tunaita Safariland na ilikuwa imechorwa flamingos juu na ndani walikuwa wameandika mtu mwingine ati Simon Makonda was born on a Monday, he was named on a Tuesday. Lakini sasa mwalimu alipotuuliza hiyo ni nini, hatukujua, lakini kumbe ilikuwa ni inzi. Walimu wetu walikuwa walimu mwingine alikuwa anaitwa Ingwero, mwingine alikuwa anaitwa Ereksika, mwingine alikuwa anaitwa, kulikuwa na mwalimu mwingine mwenye mkono yake ilikuwa imeungwa hivi, lakini alikuwa anatumia kishoto, lakini yeye alikuwa ya CRE. Lakini Ruto mwenyewe hakukuwa kabisa anasikianga hizo vitu zote, lakini alikuwanga tu mkia mkia pale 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 mpaka siku yenye alipoenda sasa kwa dada yake huko, sijui tata yake alienda akamuelezea shule ni shule, ndio akakuja akapick sasa, ndio sasa akafanya CP, ndio akapita. Aha. Sasa tulipofanya CP, sio KCP, ilikuwa ni CP. Tulipofanya na yeye tukakaa kaa na yeye kidogo, sasa tulikuwa tumekuwa vijana sasa wale wenye wamechuana sasa. Sasa alikuwa anatokezea huko Kamoret, anakuja mpaka kwetu huku, tunakuja kwenda tansi upande huu. Upande huu ingine hii. Alafu sasa tulikuwa tunacheza tansi, alafu sasa kulikuwa na mkebe hivi, alafu kulikuwa na chupa ya wino yenye tulikuwa tunawekelea sasa machuma hivi, alafu tunawekelea hiyo chupa ya wino, alafu tunaweka mafuta taa, alafu tunatembea na hiyo kama taa. Tulipata tabu sana kwa sababu wazazi wetu, hata mama ya Ruto mwenyewe, sisemi uongo, mama ya Ruto sasa walikuwa masikini mpaka siku moja akaamua akakuja akauza mahindi hapa senda hapa hivi. Alikuwa anachota chota hii ya korokoro ya korokoro, na mama yangu mwenyewe alikuwa anaendanga pusa huko Soi.
Saa hii jaribu kufanya maandamano uone.
Jesus Christ.
Nimeshangaa ati Mombasa, watu wa Mombasa wametoka wote, ati Ruto, Ruto. Bwana, wacha Raila aitwe Raila. Raila Odinga ni kanisa. Hey! Ukifanya dhambi zote ukuje kwa Raila anakuosha.
I think you have malaria.
Baba ameosha Ruto.
Wewe unajuaje?
Siasa kuweka kwa roho, siasa uchukue kwa roho, utakufa haraka.
Niliwaambia hii siasa msiweke kwa roho. Mambo ya siasa ni kama upepo, inaweza panda, inaweza shuka, inaweza simama.
So mimi nimeona vizuri Honorable Raila Amolo Odinga Venye alipanga ikapangika, na mimi nimejua maandamano imeisha.
Continue.
Na hii Kenya bila Raila Amolo Odinga sio Kenya. Hey! Mimi Raila Amolo Odinga alikuwa president ya Kenya, ningevaa ya milioni. So hawa bunge kila mtu ako na talent yake.
Continue.
Kipchumba aliona saa akanunua, hiyo ni yake. Kuna bunge wengine waliona malaya, wengine walikuwa nauza njugu, muna hizo njugu kumi kumi, one month ako na ghorofa.
Continue.
Mimi ningependa kuambia Kipchumba Murkomen, ukipata mali popote William Ruto amechukua, ameweka pesa, chukua.
Whoever gave you this idea, it's not a good idea.
Nimeona William Samoei Ruto akiwa Mombasa. GNC, GNC. Wale wale tu. Ruto must go, Ruto must go. Ndio niliona Ruto, Ruto.
I wonder.
Sisi watu wa ODM hatukukuwa kwa serikali na tukaweka kwa pesa. Sasa ni masuti. Jaluo masuti. Jaluo gari.
Mkichezea hii kiwanja nyinyi wakubwa, bado hamjaona, mtapata tu hivyo. Mnafanya fanya tu game hivi, mnaenda hapa, mnatoa hawa, mnaweka hawa. Hii sio zile viwanja mnachukuaga mashamba, mmejaza mashamba kila mahali, mmejaza mashamba ni yenyu Kenya mzima. Sasa mnakuja kuchukua hii, nitawapeleka. Niliwaambia hiyo 2027 mkifika, na bado iko ingine inakuja, tawatumia kuchanganyikiwa, mtakula na wenyewe.
Jesus Christ.
Mashamba mmechukua, marais wote walikuwako, mmechukua mashamba, hata wale muko, I can mention. Na kwa sababu hiyo mnachokoza na hamjui mnachokoza nyuki. Hata mimi nitaingia jieni nikadai haki yangu. Sijui mnaibaga gani solidarity for Nitatengeneza maandamano hata mimi ya kwenda kudai haki yangu. Hata ile miaka 20 sikulipwa, ile nilifanya kazi jela. Naweza nikadai government by 20 years.
What are you saying, bwana?
Si mtu akienda retire anapeagwa pesa kila mwisho wa mwezi?
Oh yeah.
Ya miaka yangu 20 nilifanya kazi, nahitaji kupewa retire pesa hizo. Atakuja mtu Kenya hii atataka kujua hizi mashamba 50,000 ulitoa wapi, na wengine hawana mpaka choo. Atakuja mtu, kutakuwa na rais moja hapa atakayetaka kuchimba ajue hizi vitu wewe umetoa wapi, na ataenda mpaka kwa hizo archive. Golf club iko hapa ile mnacheza, hamwezi kata hiyo golf club. Ah, hata nyinyi mna uchokozi zingine. Uhuru Park mumefunga. Hai. Uhuru Park imefungwa. Sasa ni mpaka Kasarani. Hii nayo sasa golf club iko hapa, hamwezi chukua. Hii mkichukua hii. Hai, wacha nisiongee.